Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nithibitishie bunge lako tukufu kwa mwaka 2024/2025 Ofisi ya Rais TAMISEMI imepanga kukamilisha maboma 6415 ya miundombinu katika sekta za afya na sekta za elimu. Maboma haya, Mheshimiwa Naibu Spika, 6415 yatagharimu takriban bilioni 183.63. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 52.86 ni fedha za ruzuku ya serikali kuu na shilingi bilioni 130.77 ni fedha za mapato ya ndani ya halmashauri. Aidha, ukamilishaji wa maboma mengine yaliyobaki utaendelea kadri ya upatikanaji wa fedha. Vile vile ninawaelekeza makatibu tawala wa mikoa na wakurugenzi kusimamia utekelezaji wa mwongozo wa uanzishwaji wa maboma ili kuzuia uanzishaji wa maboma usiozingatia mwongozo kwa lengo la kuwa na uratibu mzuri wa michango ya wananchi na wadau. Mheshimiwa Naibu Spika, utekelezaji huu wa serikali ni kwa sababu wananchi walionyesha mfano wao kushirikiana na wabunge wakajitolea na kujenga maboma, na serikali ikasema haitakuwa nyuma na kuwaacha wawakilishi wa wananchi waliowashawishi na kuwashauri wananchi kujenga maboma, na ndio sababu serikali imetoa kiwango hiki cha fedha.